Gachagua na Methu siku moja watamaliza huyu mtoto wa single mother.
Kasongo mwisho mwisho. Nanyuki oye! Nanyuki oye! Nyinyi mlituona Ol Kalou, tulipiga kura na tukalinda, niguo kana tiguo? Sasa jana niliona mtu anaitwa Murkomen, ati Kipchumba Murkomen, mtu kazi ya takataka ya mtu, anasema ati sisi tukipiga kura twende nyumbani. Wewe, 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 wewe!
Kasongo yeye mobali na nga.
Game over.
We, hii Kenya hajawahi pata opposition kama hii. Oh. Hadi serikali imeshindwa kudeal na opposition saa hii. Wameacha tu kwa mkono ya Mungu.
Nanyuki munasemaje? Laikipia munasemaje? Ate barauga atia? Ate? Ate atia? Harambee! Harambee!
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Mi naye kwa kila conversation lazima niongezee Ruto must go. Hata nikuwa naomba Mungu my daily bread, lazima niongezee hapo mwisho. Kumbuka Mungu, kumbuka must go, lazima aende nyumbani.
Hello.
In every conversation lazima must go ni mweke, lazima aende home. No weapon formed against us shall prosper. Aro.
Imagine president anaenda ku address. Kumbe kuna mtu asha address kitambo. Tear gas ikitupwa wanasema ni kinyongi ya jana. Haki si mumetuletea vichwa nyinyi opposition nyinyi.
Zima hiyo tear gas kama bangi ya jana, my friend.
Wacha watupe tear gas, tunazima kama bangi ya jana na mkutano inaendelea.
Huku ni kama nini? Ni kama opposition is in government and government is in opposition. Tujui ikoaje? Ni noma, ni hatari, ni danger guys.
Siku ya kupiga kura, tutapiga kura na tuchunge. Niguo kana tiguo? Tutapiga kura na tufanye nini? Tutapiga kura na tufanye nini? Wacha nione watu watalinda kura yao, watalinda kura yao.
Methu ni dawa ya watu wengi. Leo amemwambia Kipchumba Murkomen, kama wewe ni mwanaume, kuja ushike Rigathi Gachagua, ndio huyu niko naye hapa sahi. Kama wewe ni mwanaume, ukweli umejiona wewe ni mwanaume, kuja ushike Rigathi Gachagua, niko naye hapa. Mimi sisemi mtu ni mwanamke kwa sababu akishindwa kushika Rigathi Gachagua then itamaanisha yeye ni mwanamke. Si mambo yangu, ni mambo ya John Methu.
Nataka niambie huyu mtu anaitwa Murkomen. Nikiwa hapa Nyeri, wewe Murkomen, unashinda ukitembea, ukisema unataka kushika Rigathi Gachagua, ndio huyu hapa. Wewe Kipchumba Murkomen, unashinda ukitembea tembea, ukisema unataka kushika Rigathi Gachagua, ndio huyu hapa.
Oh yeah, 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 yeah.
No weapon formed against us shall prosper. Aro. Mmesikia? Hata nilikuwa naomba nini, hata nilikuwa naitisha nini, saja kitu ya maana aje. Lazima niweke must go mwisho, lazima aende.
Oh my goodness.
Hiyo naye ni kitu iko. Hey. Must go lazima aende ba.
Wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe mtu ya Vision 2060. Kasongo aende asiende?
Oh yeah, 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 yeah.
Haki hii Kenya. Oho.
Usikosane na watu wawili. Hii Kenya ukitaka peace, harmony and love, usikosane na watu wawili. Rigathi Gachagua na Pastor Ng'ang'a.
Hello.
Hawa ukikosana na hawa, you are done and dusted. Haki. Hawa ile kitu ya kuficha hawajui. Wa, wa, wa. Imagine. Haki yule mtu aliadvise Rais Rigathi Gachagua impeachiwe, huyu hakuwa anatakia rais wetu mazuri. We, imagine. Haki umeguza Rigathi. Kwisha wewe. Hawezi weka wewe jina yako chini mpaka hata kwa nyumba yake.
Kasongo aende asiende? Wakati wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende.
Uninyunyuzie maji.
Gachagua amekuja information intel. Amesema that he has information that ndugu he's pressuring the Unclaimed Assets Authority to release billions of shillings belonging to Kenyans. Hizo pesa anataka zipelekwe wapi? Infrastructure development. Yani pesa za 2060 zimepatikana. Unclaimed assets ni pesa za Kenya. If you don't know what unclaimed assets are, tumia Google. But unclaimed assets ni zile pesa or property or checks zenye watu hawaja claim, so zimekuwa transferred to a government agency for custody mpaka wenyewe wapatikane ama wenyewe waende kuziclaim. Sasa kama hebu enda check kama uko na unclaimed assets, *361#. Pesa zinaenda, pesa zinaenda.
Machaji na manyonyo is. Unajua hivi ndio mimi nafikiria. Ushaisikia House of Cards? Sasa mimi naona State House na Ruto walicheza strategy nyingine mwecheche. Juu wale mamori walikuwa wanashangaa. Nani ndio mall? Nani anarushia Rigathi hizi nini? Hizi shughuli yote ya State House? Nani anapararira? So mimi naona hivi ndio wakadu. Wakakaa chini wakasema ni aje? We Ruto, sasa hii sasa ni NIS na wale watu wako karibu karibu hapo hivyo na nini na Ruto kwambia ni aje Morio? Ambia Mbogi saa 1 usiku utakuwa una address nini wananchi jo. Unaona? Akashangaa Ruto, ni address aje wananchi? Wakamwambia ni aje wanakujua mall ni nani?
Mama yangu,
So wakaambia ule Morio wa kuandika speech, we ni aje cheza na speech. Juu saizi unajua kwa ile ikulu hawaamini mtu yeyote. Hakuna mtu mwenye pale huwa anaaminika. We andika speech. Waka make sure wale wase wenye wanakaa chini wakichekicheki hiyo speech, wakisummarize, waka make sure ni aje a few people wamepata na nini na hiyo speech, unacheki? Juu walikuwa wamejua kuna mmoja katikati ya Mamorio wataleak hiyo speech kwa Rigathi Gachagua. Sasa ndio prezo akaambiwa hivi sasa ndio for me. Kwa prezo, sasa sawa jo. Nini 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 ai saa masaa 7 hivi nini nini Rigathi ashapararira. Asharushiwa information kila kitu yenye prezo anaenda kufanya nini kuisema, unacheki? Aya. Ikafika magizgiz, prezo akakuja akasema the same thing. So prezo venye akarudi kwa ikulu kwanza, ungekaa hivi chini ungeangalia demeanor yake, hata hakutaka kuongea na nini na press. Demeanor yake ilikuwa ako tu rada, akaingia nditni. So akaingia akasema, imewaka ile strategy imefanya kazi. So amongst hawa watu wenye walikuwa access na hiyo speech, kuna mmoja amefanya nini? Kuna mmoja amecheza kabaya. So sasa hizi washa narrow down majina ya watu. Hii yote tu ni allegedly. Washa narrow down majina ya watu.
Nasikia State House hakuna peace. Kila mtu huko ni suspect. Unajua maneno imeleak. State House kila kitu inaleak. Inakaa ni kama nyumba yenye imetoboka mabati. Yeah? Walifanya renovation lakini hawakuguza kwa fence, hawakuguza kwa CCTV footage. Walitengeneza mabati, lakini leakage iko wapi? State House. Sasa shida ni hii.
Hata wale watu wanafanya uchunguzi pale State House bado ni watu wa Riggy-G.
Wote ni wa Munyoro.
Na watu wanasema wapi? So wanaenda wanaambiwa na Ruto, zungukeni huku muangalie information inapotelea wapi. Wanazunguka, kumbe wao wanazunguka ndio wenye kufanya hiyo maneno. Wanakuja wanamwambia hatujapata. Wanaulizwa mko sure hii William Ruto anawafuta. Amefuta kila mtu. Saa hii State House ni yeye peke yake na familia. Hao watu hawasikizani, hata panya iko huko ni suspect. Kila kitu nakwambia saa hii Itumbi hapumui. Unajua Itumbi anafanyanga State House ni yake. Saa hii hapumui, bado anaangaliwa yeye ni suspect. Let me tell you, the only way, the only formula to scatter your enemies ni kuwafanya wote wakuwe wanashukiana. Akiangalia mwenzake anaona ama ni huyu, akiangalia mwingine anaona ama ni nina. Sasa Riggy-G, you have overachieved. Ile mitego ulikuwa umetega ya kushika Azimio, kumbe imeshika mwenye bomba.
Lynn Ngugi ameanza kuuliza Wakenya maswali nyeti. Lynn Ngugi umejua amekuwa opposition for so long, lakini ya pale kwa opposition pia yeye amekaa chini akajiuliza, are we heading on the right track bwana, eh? Lynn Ngugi sasa hii mnaweza sema amelipwa, labda amegawiwa ile 150 million yetu, lakini ameuliza swali ambayo ni mzuri sana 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 kwa watu wa Sifuna. Ameuliza, Kwani hii Sifuna tunataka kumuingiza tu ndio tupee Ruto alafu Kuna Wakenya wengi sana washafika hiyo level ya eri Ruto tu aende, eri Ruto tu aende, eri Ruto tu aende. Hii election, hii cycle ilianza sijui back in 2013. Uhuru na Ruto walipigiwa kura kwa sababu wanajaribu kuokoa ile mambo yao ICC, sympathy. Tunajaribu kuokoa hao vijana yetu ya ICC, sympathy, wakachukua wakapewa nchi 10 years. Tena juzi hapa tulikuwa tunataka kupunish sijui deep state, tunataka kupunish Uhuru, tunataka kupunish Raila. Ruto akaingia hapo katikati juu ya kutaka kupunish Uhuru na kutaka kupunish Raila. Sasa tena hii Uhuru, Ruto mwenye tulikuwa tunataka kupunish nayo Uhuru na Raila, tena tunataka kutumia Sifuna kumpunish. Sasa sisi kila siku election ikifika, punishment, punishment. Na hii punishment inatoka sana sana hii area yetu ya Mlima hii. Hii wao ndio wanajua kupunish watu. Unajua wao ndio wako na kura mingi. Wakikuchukia hauwezi pata, wakikupenda wewe ndio unapata. Sasa this time tena tumeingia kwa cycle, another cycle of punishment. Tena Sifuna akiingia tena watataka kupunish Sifuna na mtu mwingine. Sasa ni punishment, punishment. Wao washajenga nchi, wao wanataka kuharibu yetu na punishment, punishment, punishment.
This goes out to Lynn Ngugi, someone I respect. And I had to do this video a day after the opinion you had about us yesterday. Na siku nataka kuitoa ati nikiwa very high because we were all having conversations around Aisha Jumwa. Rightfully so. You see, the good thing about Linda Mwananchi, I'll keep saying this. We believe in the democracy. And we believe in protecting your right to say what you need to say because it is your right, whether we like it or not. Even our members were very vocal about how they feel about Aisha Jumwa. They are still vocal. And please note, if there's something Linda Mwananchi that public participation, hiyo wanafanyanga. So hizi vitu zote msidhani watu hawaoni, wanaona na wanasikia. But my problem with you, Lynn Ngugi, is this. You seem to be so critical of the opposition in equal measure as the sitting government. It is again your right, but you never offer any solutions. Lynn Ngugi, there are very many formations of the opposition because you have been clear to say your Ruto must go. Unless that agenda has changed, I believe you're still in Ruto must go. Kuna timu ya Linda Mwananchi ya Sifuna yenye jana. This is my specific issue with you. Jana ulisema sisi hatuna agenda. Agenda yetu, Sifuna has laid it out very many times. Rule of law, constitutionalism, the preamble of the constitution, taking us back to following the rule of law. It is such a powerful agenda that the president himself has started echoing it because he has realized people are aware he does not follow this constitution.
Mama, mama, mama. Yeah. Oya, Sasa tuseme.
Yaani mmefungua chiwawa. Aenda abunge.